Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Dr. Othman Mohamed Othman kutoka hospitali ya Rahma. Karibuni tena katika mwendelezo wa dakika zetu chache za kuelimishana kuhusu afya ya jamii. Na leo hii tutakuwa tunazungumzia tatizo la homa ya mapafu au maarufu kama pneumonia. Sasa kwa haraka haraka au kiufupi, mfumo wa upumuaji tunaweza kugawa sehemu mbili, sehemu ya juu na sehemu ya chini, au upper respiratory tract and lower respiratory tract. Kwa pneumonia au homa ya mapafu ni mchanganyiko wa homa nyingi zinazoathiri sehemu ya chini ya mfumo huu wa upumuaji. Na pneumonia ni neno mjumuiko au ni collective terms ambayo ndani yake imejumuisha aina nyingi za maambukizi kwenye mfumo huu wa upumuaji. Pneumonia au homa ya mapafu inaweza kusababishwa na bakteria, inaweza kusababishwa na virusi, inaweza kusababishwa na fungus, inaweza kusababishwa na minyoo, inaweza kusababishwa na kemikali, inaweza kusababishwa na vumbi. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikasababisha homa hizi za pneumonia. Hata mlipuko huu wa maradhi ya corona ni aina moja ya homa za mapafu au ni aina moja ya pneumonia. Dalili za pneumonia, dalili kubwa ni kukohoa, kupata tabu ya kupumua, homa, kuhema haraka haraka au pumzi kuwa ndogo. Lakini pia pneumonia inaweza kuja na dalili za nje ya mfumo wa upumuaji au tunaita extra pulmonary manifestations. Na hizi zinaweza kuwa kama kichwa, inaweza kuwa kuchoka, kupata rash kama sema mabakabaka kwenye ngozi. Mtu anaweza kupata kuharisha, anaweza kupata kuumwa na tumbo, kuvimba miguu, kuvimba uso. Hizi pia ni dalili za pneumonia, lakini zipo nje ya mfumo ule wa upumuaji. Lakini dalili kubwa kabisa kwenye mfumo wa upumuaji ni kukohoa, tabu ya kupumua, kuhema mara kwa mara pamoja na homa. Na hizi ndo dalili kubwa kabisa. Kwa baada ya kupata dalili hizi, mgonjwa anapofika hospitali, kitu cha kwanza kwa daktari ni kuweza kuthibitisha kama kweli mgonjwa ana pneumonia au hana pneumonia. Sio kila kikohozi na tabu ya kupumua ni pneumonia. Sio kila mgonjwa mwenye homa na kukohoa ni kwamba ana pneumonia. Kwa mgonjwa pale anapohisi ana dalili hizi, anapofika hospitali, njia ya kwanza ni kuthibitisha kama kweli mgonjwa wetu ana pneumonia. Na njia hii ni rahisi tu, wala haihitaji aina yoyote ya kipimo. Kwa kutumia tu kifaa chako hiki cha kusikilizia, stethoscope, maana daktari anaweza kuthibitisha na kujua kama mgonjwa anayo ni pneumonia au hana. Na pale daktari anapohisi inahitajika kufanya vipimo zaidi, basi vipimo vya msingi vinafanyika kama vile picha ya kifua au chest x-ray, kipimo cha damu cha kuangalia kama kuna maambukizi, full blood picture, na vipimo vingine sasa vinavyoweza kusupport au vinavyoweza kuongeza ule uwezekano wa kuhakikisha kabisa kama mgonjwa ana pneumonia. Vipimo kama ESR, vipimo kama CRP na vingine ambavyo daktari anaweza kuhisi anavihitaji. Lakini diagnosis au uchunguzi unaweza kufanyika bila kufanya kipimo cha aina yoyote. Na hii ni muhimu kuigusia kwa sababu kwenye jamii imezoeleka kwamba unapokuja hospitali, unapohisi una pneumonia ni lazima ufanyiwe picha ya kifua au vipimo vingine. Kitu chingine muhimu sana kwenye kesi hii ya pneumonia kwa upande wa mgonjwa anapofika hospitali sasa ni kuweza kujua pneumonia hii imesababishwa na nini. Pneumonia hii ni ya bakteria, pneumonia hii ni ya virus, pneumonia hii ni ya fungus, pneumonia ni ya minyoo au ni ya kitu gani. Na matibabu yatategemea sasa na kile kilichosababisha. Kama ni bakteria, kwa ziko dawa kwa ajili ya kutibu pneumonia ya bakteria. Kama ni fungus, kama ni virus, hivyo hivyo. Lakini pia upo uwezekano wa mgonjwa ikawa ana pneumonia na asipatiwe dawa zaidi ya zile tu za kikohozi au dawa tu za kushusha homa. Kwa hiyo sio kila pneumonia itahitaji antibiotic, itahitaji dawa kali, ceftriaxone, amoxicillin, azithromycin, hapana. Aina nyingine za pneumonia zinaweza tu kuhitaji tu dawa ya kushusha tu homa na dawa tu ya kukohoa, kwa kutegemea vile daktari atakavyoona. Kitu chingine muhimu kufahamu kwenye pneumonia ni kwamba Kuna pneumonia zinazopatikana kwenye jamii tunaita community acquired pneumonia. Kuna pneumonia zinazopatikana hospitali tunaita nosocomial pneumonia au hospital acquired pneumonia. Lakini pia ziko aina za pneumonia zinazoweza kuambukizwa kutoka kwa wanyama kuja kwa binadamu, tunaita kama zoonotic pneumonias. Kama tulivyogusia pale mwanzo kwamba hata mlipuko wa maambukizi ya corona ni aina moja ya pneumonia pia hivyo hivyo, na mpaka sasa hivi inavyoaminika ni kwamba ni maambukizi yaliotoka kwa wanyama kuja kwa binadamu. Kwa sio pneumonia zote zitakuwa ni barafu, baridi, feni kama inavyoaminika kwenye jamii. Mtu anaweza kupata pneumonia kwa kuambukizwa na mtu mwingine, anaweza kupata pneumonia kwa kuambukizwa na wanyama au na wadudu wengine, anaweza kupata pneumonia kwa kuwa alikuwa hospitali na kule hospitali, kwa sababu mazingira ya hospitali ya bakteria na madawa, akaambukizwa pneumonia. Lakini pia ziko pneumonia zinazokuja kwa sababu mtu ana hali fulani. Kwa mfano, wagonjwa wenye kisukari, wagonjwa wenye presha, wagonjwa wenye ukimwi, wagonjwa wenye saratani, hawa mfumo wao wa kinga unakuwa uko chini. Watoto wenye utapiamlo, kina mama wajawazito, kwa kinga yao kwa sababu iko chini, inakuwa kwao ni rahisi kupata maambukizi na wanaweza kupata maambukizi ya pneumonia ambayo mtu wa kawaida hawezi kuyapata. Ushauri wetu kwa jamii ni kwamba tu wanapohisi dalili zile za kukohoa, homa, tabu ya kupumua, wasikimbilie tu kwenye kununua dawa na kutibu pneumonia nyumbani. Unanunua tu antibiotic unatibu nyumbani. Tumesema kwamba pneumonia inaweza kuwa ya virusi, inaweza kuwa ya fungus, inaweza kuwa ya minyoo, inaweza kuwa pneumonia tu ya kawaida isiyohitaji antibiotic au isiyohitaji dawa za aina zozote. Kwa leo tutaishia hapo. Naomba uendelee kuungana nasi kwa kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Hospitali ya Rahma ili uweze kufaidika zaidi. Asanteni sana.